Mungu. Biblia iliyobadilishwa badilishwa sio Biblia ya Mungu. Biblia imesema, Mungu amesema katika Mithali 35, usiongeze katika maneno yake. Biblia ni neno lililohakikishwa, ni neno halitaki kuongezwa wala kupunguzwa. Ufunuo Yohana 22:18 mpaka 19. Wakolosai 2:8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Na elimu ya bure maana yake elimu haina maana, elimu isiyo na msaada, elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Ili uwe salama, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa usiamini Biblia ya Kikatoliki tangu leo. Unatakiwa uamini Biblia ya Mungu, Biblia halisi yenye vitabu 66, yenye sura 1181, mistari 31,101, maneno ya kutamkika 783,137, maneno ya kutamkika milioni tatu herufi za kutamkika 3,566,480. Hiyo ndiyo Biblia ya Mungu aliye hai, na ukifuata hiyo utakuwa salama. Na ushahidi mmojawapo unaothibitisha haya, hivyo vitabu vilivyokuwapo humu vilivyoongezwa sio vya Mungu, ni vitu vilivyotungwa tu na walevi fulani na wajanja wajanja fulani. Ushahidi ni huu. Hebu angalia, Mungu anaweza kuandika maneno haya, yaangalie kitabu cha Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira. Sasa tunaangalia kitabu kilichoandikwa na huyo jamaa anaitwa Yoshua bin Sira. Aliandika nini? Aliandika hivi, Yoshua bin Sira sura 31 mstari wa 27 mpaka 28. Kwa wanadamu mvinyo ni kama maji ya uzima. Yaani, hebu sikiza, haya maneno kweli ni ya Mungu kweli? Narudia, anasema kwa wanadamu mvinyo ni kama maji ya uzima. Maji ya uzima ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu anasema njoni kwangu, nitawapa maji ya uzima. Yesu anazungumza kwamba kwake maji ya uzima ndio yanapatikana. Anamwambia yule mwanamke, mimi naweza kukupa maji ya uzima. Haya, huyu mtu anasema kwa wanadamu mvinyo, yani kangara, chibuku, hii wanaita nini? Wanaita gongo, sijui si nini, wale sungura, yani bingwa, Safari Lager, Kilimanjaro, Konyagi, sijui nini, pingu,
Gongo, bingwa, Safari Lager, Kilimanjaro, nini, Serengeti Light, Dompo.
vyote hivyo eti ndiyo maji ya uzima. Jamani, huyu anaweza akawa ni Mungu kweli? Haya, kwa wanadamu mvinyo ni kama maji ya uzima ukinywa kwa kiasi. Je, sikiliza maneno yanayofuata, kama ni Mungu kweli. Je, anao uzima? Je, anao uzima gani mtu asiye na mvinyo? Yaani kwao mtu asiye na kangara ndo aliyepotea, ndiye hana maana. Je, anao uzima gani mtu asiye na mvinyo? Nayo imeumbwa ili kuwafurahisha wanadamu. Tuulizane, mvinyo, kangara, Castrolite, sijui imeumbwa? Maana hapa anasema mvinyo imeumbwa. Yaani Mungu kweli hajui mpaka aseme eti imeumbwa. Yaani mvinyo imeumbwa. Ni kama kitabu cha wenzetu jamaa wetu fulani wanasema Mungu eti ameumba gari. Huyo ni utaira. Mungu tangu lini ameumba gari? Imeumbwa na Mungu? Gari haliumbwi, gari linaundwa. Kuna tofauti ya kuumba na kuunda. Kuumba ni kutengeneza kutoka sifuri mpaka kuwepo kitu. Kuunda ni kuchukua malighafi hii na hii kuunganisha pamoja na kupata kitu kipya. Sasa huyu anasema eti mvinyo imeumbwa. Nani kakwambia kangara imeumbwa? Wakati kangara imetengenezwa na walevi tu. Haya sio maneno ya Mungu. Haya maneno haya bila shaka yatakuwa ni maneno ya walevi tu. Na ndio maana nimekuwa nikiona tena na tena ni walevi tu na wanajifurahisha katika kangara, wanajifurahisha katika pingu, konyagi na kadhalika. Kwa sababu hiyo Biblia ya Kikatoliki, yaani hii haitoki kwa Mungu. Kama kutakuwa na maswali, ninajua yanaweza kuwako maswali. You're very free to ask those questions. Uko huru sana kuuliza maswali hayo. Ninachoongea ninajiamini na ninajua kwamba najua. Uko huru kuuliza chochote kile na utajibiwa. Wakati napokuwa online Au unaweza kuuliza kwa simu. Nambari zangu za simu 0653 91 37 35 au 0759 56 39 29. By the way, unaweza kunipata YouTube, unaweza kunipata katika mitandao mingine kwa maana ya TikTok kwa jina hilo hilo Holiness TV, Instagram Holiness TV, Facebook Calvin Stefano Nicodemus. Mungu akubariki sana. Kama kuna maswali, you are very free.
Ndugu, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa niaba ya watazamaji watakao kuja hapo mbele na wale ambao wako online, nilitaka niulize swali moja jepesi sana.
Ndio. Ndio.
Biblia hii ya Kikatoliki, Wakatoliki ni Wakristo au wanajiita Wakristo?
Ndio.
Hebu tupe clarification juu ya Ukristo wao.
Okay. Kibiblia.
Hapa inaonekana kuna Biblia ya Kiprotestant na kuna Biblia ya Protestant wanasema wanamwamini Yesu.
Okay.
Wakatoliki wanasema wanamwamini Yesu.
Yes.
Nani ni nani? Nani ni mfuasi wa Yesu?
Kwanza hili jambo niliweke vizuri na utanikumbusha kama nitapitiliza. Neno hili Waprotestanti waliolisema ni Wakatoliki. By the way, kibiblia Wakatoliki ndio Waprotestanti.
Rudia vizuri.
Nasema tena, neno Waprotestanti, neno hili limezalishwa na Wakatoliki. Lakini kiuhalisia, kimaandiko, Wakatoliki ndio Waprotestanti.
Wana protest scriptures.
Wao ndio wanao, yes.
Okay.
Wao ndio wanao protest kwa sababu kabla ya Ukatoliki kuundwa mwaka 325 kulikuwa na Ukristo wa kiwokovu ambao wao leo wanaukataa. Wao ndio wamekuja kuprotesti. Wao ndio wamekuja kupinga. Wao ndio wamekuja kukataa. Kwa hiyo Wakatoliki hasa ndio Waprotestanti. Ila wale waliokuja baada ya Wakatoliki, yani wale waliowapinga Wakatoliki, hao wanafuata Yesu anachotaka. Kwa wale wanaowapinga Wakatoliki si Waprotestanti by the way. Lakini wanaopita wale Wakatoliki wao ndio Waprotestanti. Tuanzie hapo. Twende kwenye hatua ya pili. Nimesawazisha hapo. Twende kwenye hatua ya pili. Na ni nani wa Kristo? Wakatoliki ni Wakristo au Waprotestanti ndio Wakristo? Kila mtu anasema yeye ni Mkristo. Kiukweli, kibiblia, Wakatoliki sio Wakristo. Kwa sababu chimbuko la mtu kuitwa Mkristo, neno lilipoanzia, neno Mkristo lilianzia Antiokia. Na ili neno lilipoanzia kule Antiokia ilikuwaje? Wale waliowaita wanafunzi wa Yesu. Kumbuka hapo kabla jina lililokuwa linajulikana lilikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Hao wanafunzi wa Yesu hao walikuja kutambuliwa na watu wa Antiokia kwamba hawa ni Wakristo, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaiga karibu, walikuwa wanaiga kila kitu alichokuwa anafanya Yesu kwa asilimia, kwa ukaribu mno, kiwango ambacho akasema hawa ni Wakristo. Neno Mkristo tafsiri yake hasa ni Kristo mdogo. Yaani kuna Kristo mkuu, kuna Kristo mkubwa, alafu huyu ambaye anamwiga ni kama mfuasi wake, anamwiga kila kitu. Kwa hiyo Mkristo hasa ni mfuasi wa Kristo kwenye mambo yote. Na mfuasi wa Kristo ya kwanza, hatua ya kwanza ya mtu kuwa Mkristo ni Yesu alisema, kama kweli sisi ni Wakristo tukubaliane na maneno haya. Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 16 anasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Jambo la kwanza. La pili, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu atatoa pepo. Zingatia hayo maneno. Kwa jina langu atatoa pepo. Tatu, watasema kwa lugha mpya. Mambo matatu inazungumzia kuokoka, pili kutoa pepo, tatu kunena kwa lugha. Swali, Katoliki wanakubali habari za wokovu? Kuna kuokoka duniani? Wanapinga. Hakuna kuokoka duniani. Je, hawa ni Wakristo? Sio Wakristo. Jambo la pili, Mkatoliki anatoa pepo, padri anatoa pepo, padri
Anamwagia maji ya baraka na pepo zinaungua zinaondoka.
Sasa maji ya baraka ndio, maji ya baraka ndio Yesu alisema mtu akitaka kutoa pepo amwagie maji ya baraka.
Yesu aliwapa wanafunzi wake wakati fulani wanafunzi walienda kutokea kwa Yesu, kwa maana kwa maagizo kwenda kufanya injili, wakawapaka watu mafuta huko.
Ndio. Yesu hakuagiza, na yako mambo mengi tu alijifanyaga wenyewe. Nitatoa mfano wa mambo ambayo mitume walifanya, Yesu hakuagiza, lakini walifanya. Na yako mengine
Lakini Yesu hakuyakemea. Kwa mfano kama mafuta Yesu hakukemea.
Walipoenda kupaka watu mafuta au unamaanisha hivi?
Ndio.
Walienda kupaka wenyewe, sio kwamba waliporudi wakamwambia Yesu tumepaka mafuta watu.
Ila imeripotiwa kwenye Biblia kwamba hao wanafunzi walienda wakapaka mafuta na wagonjwa wakapona.
Ni sawa.
Ila nafikiri kama tunaweka sawa, pengine ilikuwa ni ishara ya kwa wao wana imani pungufu. Katika ukuaji wao walitumia mafuta.
Yes, kwa
Kwa hiyo ni sawa na kusema mafuta ni ishara ya imani pungufu au ni nini?
labda nifafanue.
Ndio.
Yesu Kristo sio mara moja, si mara mbili, alipokuwa anafundisha wanafunzi walikuwa wanafanya tofauti. Na kuna wakati Yesu aliumia akasema, hivi nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Kuna wakati Yesu alikuwa anachukuliana na wanafunzi, yani wanakosea, lakini anachukuliana nao kama watoto tu unavyochukuliana na mtoto wako nyumbani. Unamtuma nenda kalete mwiko, analeta kijiko, unachukuliana naye. Kwa hiyo Yesu hakuwatuma. Ili iko hivi. Hebu niende kihistoria. Kwa mujibu wa historia iko hivi. Wayahudi walikuwa na tabia katika Agano la Kale, tabia ya kupaka watu mafuta, hasa wanakuwa wagonjwa, wanaotaka kuwa wafalme au wanataka kuwa manabii. Tuko pamoja? Sasa hii ilikuwa ni desturi ya Kiyahudi. Wakati wanaenda kuombea watu, wanataka kwenda kuwaponya watu, waliondoka na desturi ya Kiyahudi ambayo Yesu kimsingi hakuwatuma.
Kwa hiyo lakini Yesu hakukemea lile tendo la mafuta.
Ni sawa, Yesu alikuwa anachukuliana nao, sio kwamba sio, kwa sababu Yesu kama amefundisha kwa jina langu mtatoa pepo, tafsiri yake ni nini? Msifanye vitu vingine. Kwa kusema kwa jina langu mtatoa pepo, tayari alikuwa ameshanyosha kwamba hilo ndio linatakiwa lifanywe, sio mafuta. Sio mafuta. Kwa padri
Kwa hiyo ni sawa leo na kusema mtu anayetumia mafuta ni mtoto ni mchanga kiroho kama wale wanafunzi wakati ule.
ni mchanga kiroho. Ni mchanga kiroho ndio. Na Yesu
Anaweza akawa hayupo kwenye hatia ila ni kwenye hatua tu za ukuaji.
inaweza kawa katika uchanga tu.
Okay. Kwa hiyo ni sawa na kusema hao watumishi leo wakubwa tunaowatukuza na kuwaona ambao labda nitoe neno kutukuza, tunaowaona kwamba ni watumishi wakubwa wenye majina hayo, kwa tafsiri yake kiroho kumbe ni wachanga tu.
Na ni wakubwa. Yeah. Kiroho ni watoto sana, ni wachanga sana.
Okay.
Na nifafanue hivi. Wako wengine kwa kuto wanatumia mafuta kusema kweli pasipo kujua. Na Yesu anachukuliana nao hawa. Lakini kuna watu wanatumia mafuta wakiwa wanajua kwamba Biblia haikubaliani na jambo hilo. Biblia imeshasema miujiza yote ya kutumia vitu haipaswi kujirudia rudia. Kama ikijirudia rudia, maana yake atakayekuwa anafanya kazi hapo anakuwa sio Yesu, anakuwa ni mwingine.
Biblia imesema hicho kitu au uzoefu wa Biblia ndio unaonesha hivyo?
Uzoefu wa Biblia unaonyesha hivi kwamba tangu mwanzo mpaka Ufunuo, Musa alipoambiwa achukue fimbo aiangushe chini igeuke kuwa nyoka, ni wapi alirudia tena?
Okay. Okay. Okay.
Hakuna aliporudia. Musa alipoambiwa achukue fimbo ainyoshe bahari, watu wengine wanasema aliichapa bahari, hakuna andiko hilo. Ainyoshe bahari, bahari itagawanyika, hakuwahi kurudia tena.
Okay.
Musa alipoambiwa aichukue mavumbi, ashike fimbo achukue mavumbi ayarushe, hakurudia tena.
Okay.
Kwa hiyo haya, twende kwa Elisha. Alichukua unga akanyunyizia katika matango pori ambayo kulikuwa na mauti sufuriani, hakurudia tena. Angalia kila mahali. Naamani mkoma alipotumwa na Elisha, nenda kajichome katika mto Yordani, Elisha hajawahi kumwambia mtu mwingine kafanya hivyo tena.
Kwa hiyo ni sawa na kusema leo mtu anaweza kuwa na mafunuo juu ya jambo fulani na Mungu anaweza akamtumia kwenye mafunuo juu ya jambo fulani katika zama hii.
Ndio. Ni sahihi. Very correct. Very correct.
Lakini kwa hiyo changamoto sasa hivi tunakosea nini?
Tunachokosea ni kujua principle. Kama Mungu anapokutumia katika ufunuo, ni ujue kuna ufunuo unaitwa rema katika lugha ya asili. Ufunuo unaitwa rema. Mungu anaweza kukufunulia kwa wakati huo. Nitoe mfano. Yesu Kristo alipomwambia Petro njoo, walipokuwa katika bahari, alipomwambia njoo, ile ndiyo rema sasa. Ilikuwa ni kwa muda ule ule tu, sio wakati mwingine, na ilikuwa kwa ajili ya Petro tu. Angeshuka mwanafunzi mwingine angezama. Kwa ajili ya Petro alitembea. Ile ndio inaitwa rema, ujumbe maalum kwa wakati maalum na kwa mtu maalum. Ukipita ujumbe wa namna hiyo, ukipita muda wake, ukisema Yesu ananiambia njoo ngoja nitembee, utazama.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa ufunuo. Hata mimi, hebu nieleze uzoefu wangu kwanza. Siku moja niliwahi kupigiwa simu na mtu mmoja kutoka Musoma. Akamwambia, mchungaji, nasumbuliwa mno na pressure. Hali yangu ni mbaya.
Nikasikia ndani Roho Mtakatifu ananiambia, mwambie achukue maji anywe kwenye glasi moja tu.
Mm.
Nikamwambia naomba uchukue maji unywe.
Mm.
Chukua glasi moja tu inywe basi.
Mm.
Alipokunywa ile glasi, pale pale pressure ilishia pale. Akasema pale pale kwenye simu nasikia niko vizuri 100 kwa 100. Sasa mtu mwingine sasa akishapata ufunuo huo ndio anaanzisha imani ya maji ministry.
Mm.
Hapo ndio tatizo linapoanzia. Eti kwa sababu mtu mmoja kapona ndio unataka utumie kwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, unaingia kwenye imani ya shetani. Sasa nimesema Wakatoliki sio Wakristo. Kwa nini? Alipuke pepo kwenye misa pale ibadani, kwenye misa ya Jumapili, uone kinachotokea nini. Wampelekee padri pale.
Kwanza kimsingi huwa analipuka pepo.
Ah, nimewahi kuhadithiwa ila sijui. Kuna siku moja niliwahi kulipuka.
Wewe umewahi kuwa Mkatoliki?
Yes, sijawahi kuona tangu nimezaliwa mimi.
Miaka mingapi umewahi kuwa Mkatoliki?
22.
Mkatoliki.
Ndio.
Lakini miaka yote hukuwahi kuona pepo akilipuka.
Sijawahi kuona pepo yoyote.
Okay.
Yes, ila nimewahi kuhadithiwa kwamba kuna mtu aliwahi kulipuka pepo. Alipolipuka baadaye ampelekee padri akemee pepo toka. Padri akasema kamateni, toa nje. Yes.
Ni kama mtu mmoja tukiwa mkurugenzi mmoja wetu katika shule fulani nilizowahi kusoma, wakati tulikuwa tunafanya fellowship, watu wakiwa wakianguka mapepo, sisi tunawaombea.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo watu wakawa wameshatuzoea hawa watu wanaombea watu wenye changamoto, yeye Muislamu, Kristo yote.
Eh. Eh. Sawa.
Sasa ilitokea mwanafunzi wa kike ameanguka mapepo na sisi tuko prepo na tupatikane kwa wakati huo.
Sawa. Sawa. Eh.
Sasa kilichofanyika ni kwamba yule mkurugenzi akapelekewa ile kesi na ni Mkuria, akakasirika sana, maana wale wanafunzi wakawa wanatafuta sisi ili tuende kuhudumu pale, sisi hatujapatikana.
Eh. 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 Eh.
Alichokifanya yule bwana alishika bakola akadhili amtandike akasema bwana huyu anajifanyisha, ngoja nimtandike.
Eh. Eh.
Ngokuketa maketa yani kakasirika ile kikuria kuria.
Eh. Eh.
Basi ile ameshika bakola anataka amtandike, ile pepo likasimama, yule binti akasimama kwa hasira, anataka kupambana naye na ana nguvu kweli, ndo adabu ikamshika akatutafuta sisi.
Eh. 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 Eh.
Lakini alizoea wa kiume wale wakiwa wanaumwa wanawatandika, hao wengine wakiwa na pepo kama hivyo wanawatandika, wanakimbia, wanaojifanyisha walikuwa wanakimbia.
Mm.
Siku hiyo alikutana na mwenye pepo kweli bwana.
Sawa. Eh.
Mwenye pepo kweli akataka kupigana naye ngumi, akasema wewe waite. Tukatafutwa.
Kwa hiyo pointi yangu nasema Yesu ametupa kanuni rahisi. Kanuni ya kwanza ya kujisajili kuwa Mkristo ni kuokoka. Hawa wanakataa kuokoka. Ya pili, aliyeokoka na mamlaka ya kutoa pepo, hawawezi kutoa pepo. Na nimewahi kuzungumza kule nyuma, miaka ya 50 na 60, wimbi la Upentekoste lilipokuwa limetikisa dunia yote, ilibidi Katoliki waanzishe kitengo kinaitwa charismatic. Kwa nini walianzisha kitengo cha charismatic? Ile ni ujanja wa kutaka kuzuia watu wasitoke kanisa Katoliki. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Watu walikuwa wanaondoka maelfu kwa maelfu. Wakati fulani Moses Kulola wakati wa uhai wake aliwahi kufanya mkutano, Katoliki wote wakaokoka, akabaki padri peke yake. Yaani wote wakahama kanisani, wakabaki padri peke yake. Katika mazingira hayo akasema sasa hii itakuwa hatari. Wakaanzia kitengo kinachoitwa charismatic. Lengo ilikuwa ni kuzuia watu. Ndio maana nilisema hata charismatic yenyewe, hata charismatic yenyewe source sio Mungu. Charismatic yenyewe chimbuko sio Mungu mwenyewe. Ilikuwa ni kitengo cha kuzuia watu wasitoke. Ili ujue chimbuko sio Mungu, utaambia siku ya Jumapili sio kwamba wanakuwa na ibada zao ambazo hazishirikishi sanamu. Unaambia Jumapili wote tunaabudu pamoja na sanamu ndani, alafu siku za katikati ndo mtasali wenyewe. Hiyo sio kanuni ya Mungu aliye hai, sio Mungu aliye hai. Kwa hiyo watu walipokuwa wakitoka sana, ikaanzishwa charismatic kuwazuia watu wasiweze kutoka. Charismatic ndio anasemekana anaweza kutoa pepo. Padri, wewe ndo mchungaji wetu wewe, toa pepo wewe mchungaji. Eh? Toa pepo wewe mchungaji wetu. Hawezi kutoa pepo. Kwa hiyo kuokoka hawataki, kutoa pepo hawawezi, kunena kwa lugha hawakubali. Wanasema ni mashetani, wanapinga kabisa kwa nguvu zote. Wakatoliki sio Wakristo.
Haya maswali mengine tutakuja kuulizana kwamba hapo nimekusikia umesema kwamba kuna wakati Roho Mtakatifu alisema na mimi.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu anaweza asielewe Roho Mtakatifu alisema na nini na mimi maana yake nini?
Na unamsikiaje Roho Mtakatifu? Na tutakuja kuzungumza na baadhi ya vitu hapo. Naona ni maswali ambayo pengine yanaweza kukuchukulia muda mrefu sana, lakini kama unaweza ukaeleza kwa hata kwa dakika moja itakuwa sio mbaya.
Amen. Kuna njia 9 za Mungu kusema na mtu. Nitazisema kwa haraka kama nitazikumbuka zote kwa haraka haraka kichwani. Njia ya kwanza ya Mungu kusema na mtu ni njia ya sauti. Kama mimi ninavyoongea na wewe unasikia sauti nazungumza na wewe. Na sauti hiyo ya Mungu kwa uzoefu wangu huwa sio iko katikati. Inakuwa sio ya mwanaume wala ya mwanamke, inakuwa katikati. Yaani usikiaji wake unasikia sio besi sana wala sio nyembamba sana, inakuwa katikati. Kwa hiyo unasikia ni kama mtu anakuita kwa nje kama hivi. Hiyo aina ya kwanza. Ya pili ni sauti ya Yesu Kristo ndani ya mtu. Mara nyingi huwa inasema ndani ya mtu. Ya tatu ni ndoto, kwa njia ya ndoto. Ya nne maono. Njia ya tano kwa njia ya malaika. Kwa njia ya sita kwa njia ya neno la Mungu, Biblia. Njia ya saba Mungu anaweza akatumia matukio kukufahamisha ujumbe wake. Njia ya nane kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndani unasikia namna, sina namna ya kuieleza, lakini kuna namna unasikia ndani na unaelewa tu automatic kwamba hii maana yake ni hivi, na haikupi shida, unaelewa kabisa kwamba hii maana yake ni hivi. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na mtu. Na njia nyingine Mungu anazungumza pia kutumia watumishi wa Mungu. Mungu anaweza akamtuma mtumishi wake kama ilivyokuwa wakati wa Isaya. Isaya anatuma nenda kumwambia Hezekia. Alipokuwa anaenda kumwambia Hezekia, ilikuwa ni Mungu anasema na Hezekia kupitia mtumishi wake Nabii Isaya. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, na haya mengine tutaenda kuyazungumza katika kipindi kinachofuata.
Unaweza ukamaliza kipindi hichi muda huu kwa kutoa na namba zako za simu na mitandao ya kijamii unaopatikana.
Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya mkononi 0653 91 37 35, 0653913735 au 0759 56 39 29, 0759 56 39 29. Vile vile unaweza kunipata katika TikTok Holiness TV, Instagram Holiness TV. Unaweza kunipata vile vile katika Facebook Calvin Stefano Nicodemus, na vile vile utakutana na page humo humo ya Holiness TV au Kanisa la Utakatifu, utakutana na hizo page. Kuna mafundisho mengi ambayo yanafundishwa huko, mengi yanafundishwa kwa maandishi. Kama wewe ni unapenda kufuatilia maandiko, andiko kwa andiko, neno kwa neno, mstari kwa mstari. Mungu sana sana.
Amen. Asante ndugu watazamaji na wasikilizaji wa channel zako pendwa, ndugu Moffat pamoja na Holiness TV. Mpaka wakati mwingine tulikuwa tunajifunza somo ambalo linasema Biblia ya Katoliki si Biblia ya Mungu, na mchungaji Pastor Kevin alikuwa akitupitisha katika somo hilo namna hiyo. Tukutane mpaka wakati mwingine, na muda mfupi tutaendelea tena live nyingine na somo lingine. Asante.